Niwe mtu wa rohoni, nisiwe mtu wa mwilini. Nikiwa mtu wa rohoni, Bwana, nitasikia sauti yako. Nikiwa mtu wa rohoni, nitayaelewa mambo ya kiroho. Bwana Yesu unisaidie. Amen. Basi ujumbe wetu unasema Mungu anapotikisa mbingu na nchi. Huu mtikisiko tunaoongelea hapa, mfano msimu wa maembe, unataka maembe yadondoke, unaenda kule alafu unatikisa, kitikisa maembe yanadondoka. Nani anaelewa? Nani anaelewa kuhusu kutikisa miti alafu matunda yao yanadondoka? Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kutikisa, unaweza ukaelewa ni nini tunachokizungumza, lakini tunataka tujifunze maana ya rohoni Mungu anapotikisa mbingu na nchi. Na andiko letu kuu ni kwenye kitabu cha Hagai 2 mstari wa 6 na wa 7. Hagai 2 mstari wa 6 na wa 7 inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Nirudie mstari wa 6. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na hii nchi na bahari na nchi kavu. Mungu anasema atatikisa. Mstari wa pili anaposema atatikisa, anasema vitu vinavyotamaniwa mataifa vitakuja. Anapotikisa kuna vitu vitakuwa vinakuja. Kama unavyoelewa kwamba ukipanda kwenye mti ukitikisa matunda yanadondoka. Kuna vitu vinadondoka unapotikisa. Haibaki tu hivyo. Unavyotikisa kuna vitu vinatokea. Sasa nataka tuangalie maana ya Mungu kutikisa mbingu na nchi. Maana ya Mungu kutikisa mbingu na nchi. Na tufahamu kuna wakati Mungu huwa haongei kwa sauti. Kuna wakati Mungu anaongea kwa mtikisiko, kwa kutikisa. Anaweza akaongea kwa kutikisa taifa, anaweza akaongea kwa kutikisa uchumi, anaweza akaongea akaleta mtikisiko kwa kutikisa falme, anaweza akaongea kwa kutikisa mataifa. Narudia, si mara zote Mungu anaweza akazungumza kwa sauti. Kuna wakati Mungu ataongea kupitia mtikisiko. Atatikisa uchumi, atatikisa falme, atatikisa dunia, atatikisa watu. Kwa kuna mitikisiko fulani ambayo inaweza ikatokea katika maeneo mbalimbali, hata mtikisiko ukatokea kazini kwako, lakini kumbe Mungu anazungumza. Mtikisiko ukatokea katika kampuni fulani unayoijua wewe, lakini kumbe Mungu anazungumza kwenye huo mtikisiko kwamba kuna jambo ambalo Mungu anaongea. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa unaweza ukaliona taifa letu ukaona kuna mtikisiko fulani unaendelea wa kiuchumi, kuna vitu vinaendelea, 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 na watu wanaongea, wanazungumza, lakini kuna ujumbe Mungu anazungumza. Nani ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya Mungu kutikisa mbingu na nchi, ya kwanza ni ili kuondoa vitu visivyodumu ili vibaki vinavyodumu. Ni ili kuondoa, Mungu anaweza akatikisa mbingu na nchi ili kuondoa vitu visivyodumu vibaki vinavyodumu. Na ndio maana hata ukipanda kwenye mti ambao nimesema mfano wa mwembe, maembe yote ambayo yameiva sana au yameoza, ukitikisa yote yatadondoka, lakini yale mabichi yanabaki. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtikisiko unakuja ili kuondoa vitu visivyodumu ili vibaki vinavyodumu, kwamba wale watu ambao wenye imani wataendelea kushikilia imani yao. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu. Na ni muhimu wakati mtikisiko unatokea, ni muhimu ujishikilie vizuri katika imani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu ukipanda gari mtikisiko mkubwa ukiwa unatokea huwa unashika vizuri, kwa sababu kuna mtikisiko. Kwa hiyo wakati mtikisiko unatokea ni vizuri ujishikilie vizuri kwa imani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Luka 6 mstari wa 48.
Luka 6 mstari ule wa 48 inasema, neno la Mungu linasema, mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi wake juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishuka nyumba ile, ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwamba hii nyumba hii ambayo imejengwa vizuri, mtikisiko ulipokuja haikudondoka kwa sababu imejengwa vizuri. Anasema ya kwamba dhoruba zilikuja, mafuriko yakaja, yakatikisa ile nyumba, lakini haikutikisika, haikudondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtikisiko unapokuja unaviondoa vitu visivyo imara, vibaki vilivyo imara. Kuna wakati fulani Yesu alimwambia Petro, shetani amewataka ninyi atake kuwapepeta kama ngano. Unafikiri unapopepeta yale makapi yote yanadondoka. Kipepeta hivi makapi yanadondoka, mchele unabaki kule. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu muulize mwenzako, wakati wa kupepetwa wewe utabaki? Hebu muulize, wakati wa kupepetwa wewe utabaki? Amesemaje? Kwa hiyo unapepeta, ukipepeta makapi yote na mahindi yote mepesi mepesi, unaona yanadondoka tu, yanadondoka tu. Yesu akasema shetani amewataka ninyi awapepete kama vile ngano, awapepete. Kwa hiyo kuna wakati wa kupepetwa, ni muhimu sana uchunge sana, ujue, je, huo wakati wa kupepetwa nitabaki? Nitabaki wakati wa kupepetwa utakapofika kwangu? Nitabaki? Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 2 ni ili baraka za mtu zilizoshikiliwa mahali ziachiliwe. Mungu anatikisa ili baraka za mtu zilizoshikiliwa mahali ziachiliwe. Vitu vya mtu vilivyong'ang'ania mahali, vitu vya mtu vilivyong'ang'ania mahali viachiliwe, iwe ni nafasi, iwe ni cheo, iwe ni fedha, iwe ni mtaji. Unaona kwenye hicho kitabu cha Hagai 6 mstari wa 7 anasema Mungu atakapotikisa mbingu na nchi, anasema ya kwamba vitu vilivyotamaniwa mataifa vitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatikisa, anatikisa ili vitu vilivyoshikiliwa mahali au vimeng'ang'ania mahali vidondoke, viachie, vije kwako. Kuna mtu mwingine, kuna vitu vyako vimeng'ang'ania mahali. Kuna mtu cheo chako kimeng'ang'ania mahali. Kwa hiyo Mungu anaweza kaleta mtikisiko fulani, ukaja pale kazini, ukaja, kumbe unatikisa ili wewe upate nafasi yako uliyotakiwa kuipata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni mara nyingi sana uombe Mungu sana unapoona mtikisiko unatokea mahali, iwe ni kazini au mahali fulani kwenye kampuni, omba Mungu sana. Kwa hiyo kuna wakati fulani mtikisiko unakuja ili baraka za mtu zikufikie. Inakuja itikise itikise mpaka vitu vidondoke. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Watatikisa mpaka cheo chako kitokee, mpaka nafasi yako itokee. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ni ili baraka za mtu zilizoshikiliwa mahali ziachiliwe. Vitu vya mtu ambavyo vimeng'ang'ania mahali fulani, iwe ni nafasi, iwe ni cheo, iwe ni fedha, iwe ni mtaji. Kuna wakati Mungu anakuja anatikisa. Hata kwenye taifa kuna wakati Mungu anakuja anatikisa mpaka mtu sahihi anayetakiwa kutawala aje atawale. Atatikisa kama ni chama, atatikisa, ataharibu huko fulani na fulani, watagongana, maana Mungu anatikisa mpaka aliye sahihi atokee. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu anatikisa kilichong'ang'ania mahali kidondoke. Si unafahamu unapotikisa, hata kama kitu kimeng'ang'ania, unatikisa unatikisa mpaka vitu vyote vinadondoka, vinaachia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani ananielewa? Na mimi nikwambie kitu. Unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu anatufundisha kuomba pia ni ufunuo. Kuna nyakati kuomba, usipofunuliwa namna za kuomba, kuna vitu havitokei. Kuna vitu vinatokea baada ya wewe kupata ufunuo wa kuomba. Nilikuwa nashangaa mwaka jana na mwaka huu niliwagawia watu makaratasi kule Dodoma. Na wakati nimeenda na makaratasi ya maombi tunao nani hapa kanisani, nilikuwa nayasoma kabla ya kugawa. Nikisoma tu mtu anasema, jamani, hiyo mimi jamani nahitaji hiyo shida ninayo mimi, nahitaji hilo ombi. Kuna mtu alikuja hapa akaniambia jinsi ambavyo amepona kupitia yale maombi. Na alikuja akiomba kama kuna makaratasi mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikagundua kumbe kuomba wakati mwingine Mungu anataka kutuelekeza namna za kuomba. Kwa hiyo kutikiswa pia Mungu anaweza akatikisa ili kilichong'ang'ania mahali Kiondoke kikufikie wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kikufikie wewe. Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna cheo cha mtu kimeng'ang'ania mahali. Kuna nafasi ya mtu imeng'ang'ania mahali. Kuna mtaji wa mtu umeng'ang'ania mahali. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu anaenda anatikisa. Kuna cheo chako, nafasi yako, Mungu atatikisa mpaka tu kidondoke tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine cheo chako na nafasi yako ni kama tunda linalotakiwa lidondoke, limeshaiva tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Haleluya. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Nani ananielewa? Kuna mitikisiko fulani ukiona inatokea hata kwenye taifa, wewe omba Mungu akuhifadhi, mwambie Bwana nisaidie nijishikilie vizuri hadi mitikisiko itakayopita, kwa sababu sijui unachokitaka kukifanya ni nini. Mwambie Mungu, wewe Mungu ndio unayejua mtikisiko umebeba nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu analeta mtikisiko ili umdondoshe mtu fulani hivi mbaya tu, ameng'ang'ania mahala fulani. Kwa hiyo Mungu atatikisa mpaka adondoke. Adondoke. Na kama kuna watu ambao Mungu anatakiwa atikise wadondoke chini, Mungu na atikise. Kama ni mazingira yako ya kazi ya ofisini, na Bwana atikise, alete huo mtikisiko ili wewe ubaki salama katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nyakati hizo. Jambo lingine pia ni ili kuvunja kiburi cha watawala na wenye kiburi. Mungu anatikisa ni ili kuvunja kiburi cha watawala na wenye kiburi. Isaya 23 mstari wa 11. Isaya 23 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: amenyoosha mkono wake juu ya bahari, amezitikisa falme. Bwana ametoa amri katika habari za Kanaani na kuziangamiza ngome zake. Amesema amezitikisa falme. Bwana ametoa amri katika habari za Kanaani na kuziangamiza ngome zake. Kwa kuna wakati Mungu anatikisa ili kukomesha kiburi cha watawala. Haleluya. Na tusome Isaya 19 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi, yanasema katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana wa majeshi autikisao juu yake. Anasema Misri itaogopa. Anasema itaogopa kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana, kwamba mkono wa Bwana utaitikisa Misri. Haleluya. Nani ananielewa anachosema? Kwa kuna wakati Mungu anatikisa kushughulika na kiburi cha watawala. Sababu za Mungu kutikisa mbingu na nchi. Jambo la kwanza, kuingilia kati dhidi ya nguvu za asili ili kufungua watu wake. Kuingilia kati dhidi ya nguvu za asili ili kufungua watu wake. Kwa Mungu anaweza katikisa mbingu na nchi ili kuingilia kati nguvu za asili ili kufungua watu wake. Ukisoma Matendo ya Mitume 16:26, maandiko yanasema Paulo na Sila gerezani walipokuwa wanaomba wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu, maandiko yanasema milango ya gereza ikatikisika. Ngoja nisome hilo andiko. Ngoja tulisome hilo andiko ili tuweze kupata mafafanuzi mazuri. 16 mstari wa 26, maandiko yanasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hadi ule wa 26, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Hebu sema misingi ya gereza ikatikisika. Sema misingi ya gereza ikatikisika. Kwa hiyo Mungu aliitikisa misingi ya gereza. Tunafahamu magereza huwa yanajengwa kwa uimara sana, ili wale wanaofungwa, kwa sababu watu wanaofungwa wanaowekwa kwenye magereza ni watu wenye hulka na tabia mbalimbali za ukorofi. Kwa magereza mara nyingi yanajengwa imara, yanakuwa na kuta imara na misingi imara. Lakini Mungu aliingilia kati kwa nguvu za kimbingu, gereza likatikisika, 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 likatikisika mpaka milango ikaachia. Ile misingi ilikuwa inatikisika ili milango ifanye nini? Milango iachie. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu anaachilia, anatikisa mbingu na nchi ili kuingilia kati watu wake wapate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Atakisa mbingu na nchi, wagonjwa wapone. Mungu atatikisa mbingu na nchi, waliofungwa na vifungo mbalimbali vipate kuachia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana wa majeshi, tikisa mbingu na nchi, kila mahali ambapo baraka zangu zimeng'ang'ania, ziachie kwa jina la Yesu. Bwana, tikisa mbingu na nchi, pale ambapo nafasi yangu imeshikiliwa ipate kuonekana sasa. Sema, Bwana, huu ndio wakati wako wa kutikisa mbingu na nchi, ili watu wako waone ukuu wako, waone nguvu zako, waone maajabu yako. Haleluya! Na Bwana atikise kwa mkono wake, atikise kwa mkono wake, atikise falme, atikise mahala pa wenye kiburi, atikise, aingilie kati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atikise, fedha zako zije, uchumi wako uje, baraka zako zije, cheo chako kije, nafasi yako ije. Haya ni majira ya Bwana ya kutikisa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, Mungu anatikisa mbingu na nchi kudhihirisha uwepo wake, kudhihirisha uwepo wake. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume 4 mstari ule wa 31. Matendo ya Mitume 4:31. Neno la Mungu linasema hivi: hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahala pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena la Mungu kwa ujasiri. Anasema walipokuwa wanaomba, mahala pale pakatikiswa. Hebu sema, walipokuwa wanaomba, mahali pale pakatikiswa. Na Mungu aachilie nguvu, maombi yako yatikise, maombi yako yatikise, maombi yako yatikise, maombi yako yatikise. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu. Mungu anadhihirisha uwepo wake. Mungu adhihirisha uwepo wake pia pale kwenye mlima Sinai. Unaposoma Biblia inasema kwamba mlima ulitetemeka, kulikuwepo na mtetemo kwenye mlima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma maandiko. Mungu alitetemesha mlima kudhihirisha uwepo wake, kudhihirisha nguvu zake, kudhihirisha uwezo wake, kudhihirisha mamlaka yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi ya 77 mstari wa 18 utaenda kusoma. Kingine, Mungu anatikisa mbingu na nchi ili kuhukumu uovu. Isaya 24 mstari ule wa 19. Maandiko yanasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Ukiendelea mpaka hapo mbele mstari wa 20 anasema kwamba dunia itaanguka na haitainuka tena. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu anatikisa mbingu na nchi ili kuleta hukumu. Haleluya. Dunia itatikisika na itaanguka, na anasema haitainuka tena. Jambo lingine pia nililosema pia, nimesema kuondoa makapi na vitu visivyo imara vipate kudondoka. Na ukisoma ile Wakorinto 15 mstari wa 58, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58, anasema hivi: simameni imara msitikisike, simameni kiume msitikisike. Kwa hiyo hii ni mtu wa Mungu anaambiwa, kama kuna mambo yanapita, omba Mungu akupe neema hayo mambo yasikutikise. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo lingine, Mungu hutikisa mbingu na nchi kuanzisha msimu mpya. Mungu hutikisa mbingu na nchi ili aanzishe msimu mpya. Kuna wakati ambapo Mungu anaamua kutikisa, aanzishe msimu mpya kabisa, msimu mpya kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Na mimi ninaamini hata Tanzania itakuja msimu mpya. Utakuja msimu mpya ambao mimi nikwambie, kila mtu atashangaa na kila mtu ataamini. Yaani nakwambia kuna msimu mpya utatokea kwenye nchi hii. Kila mtu atashangaa na kila mtu ataamini. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaingilia kati, anaamua, anaona jeuri imezidi, kiburi kimezidi, hawa watu wamejiweka kwenye nafasi ya kujiona wao ni kama miungu. Mungu anaamua sasa, naenda kutikisa sasa. Natikisa kuanzisha msimu mpya kabisa. Mungu atatikisa. Mimi nikwambie, Mungu anaweza akatikisa msimu mpya ukatokea kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu kwenye hili taifa, kila mtu akashangaa. Narudia, kila mtu akashangaa, kila mtu akashangaa, akasema maana yake ni nini? Haleluya! Hebu sema, Mungu huwa anatikisa kuanzisha msimu mpya. Hebu sema, Bwana tikisa.
Anzisha msimu mpya katika taifa letu na katika mazingira yangu. Tikisa Bwana kwa ajili ya kuanzisha msimu mpya. Wangapi wanataka Mungu atikisa anzishe msimu mpya? Jambo lingine pia, Mungu anapotikisa anaondoa msingi usio imara. Anaondoa msingi usio imara. Waebrania 12:27 hadi 28. Maandiko yanasema hivi: lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile visivyoweza kutetemeshwa. Kuhamisha visivyoweza kutetemeshwa, kama vile vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Kuondoa vitu vinavyotetemeshwa ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vifanye nini? Vikae. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anawaondoa wale ambao wanaoweza kutetemeshwa, anawaondoa ili aweke wasiofanya nini? Wasiotetemeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo chunga sana hizo nyakati. Narudia tena, chunga nyakati ambazo Mungu anaondoa watu ambao ni rahisi kutikiswa ili aweke watu ambao wasiotikiswa. Huo chunga sana. Haleluya. Hebu muulize mwenzako, wewe ni mtu wa kutikiswa? Hebu sema sitakubali kutikiswa. Sema nitakuwa imara, nitasimama imara katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 28 anasema hivi: basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tunapokea ufalme, na anasema muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu, kwamba ufalme tulio naye, Mungu tulio naye ni Mungu asiyeweza kutetemeshwa. Ufalme wa Mungu tulio nao ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Ndio maana mtu wa Mungu ambaye ameokoka, unapopita kwenye mapito, hutakiwi kurudi nyuma kwa sababu ya mapito. Haleluya, watu wa Mungu. Hutakiwi kumwacha Mungu kwa sababu ya mapito. Hutakiwi kumwacha Mungu kwa sababu ya changamoto. Hutakiwi kuacha kuomba kwa sababu Mungu hajajibu kama ulivyoomba. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu wa Mungu lazima awe imara bila kutetemeshwa na chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Iwe kuna mapito, iwe kuna changamoto, iwe kuna kunenewa vibaya, iwe kuna kukwazwa, iwe kuna kudharauliwa, sitatetemeshwa kwa habari ya jambo linalomhusu Mungu wangu. Ndio maana wakina Shadraka na Meshaki na Abednego walimwambia, mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu kwa habari ya huyu Mungu wetu, hatuko tayari. Tunajua anatuokoa, na hata kama haleti wokovu, hatuko tayari. Watu wasioweza kutetemeshwa imani yao, watu wasioweza kutetemeshwa kwa habari ya Kristo wao waliomwamini. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sasa mambo ya msingi, ni nani atasimama wakati wa mtikisiko? Ni nani atasimama wakati wa mtikisiko? Wakati Mungu anatikisa mbingu na nchi, ni nani atasimama wakati wa mtikisiko? Nani atakayesimama? Wachache waliojenga juu ya mwamba, waliojijenga katika maombi, walioweka imani yao thabiti kwa Bwana na waliojenga maisha yao kwenye neno la Mungu. Wakati wa mtikisiko watabaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nikwambie hivi, unaweza ukawatikisa lakini huwatoi kirahisi. Sisi zamani tulikuwa tunaenda kutikisa maembe. Unatikisa embe unaona kabisa limeiva, halafu alidondoki. Unashuka chini unaanza kutupa mawe. Unashangaa mpaka jiwe linalitoboa pale pale. Jiwe linapiga na linatoboka kabisa. Unaona linatoboka kabisa na linavuja ule utomvu wa kuiva, lakini alidondoki pamoja na kwamba limeiva. Kwa hiyo watu watakaobaki wakati wa mtikisiko ni ambao wamejenga imani yao. Haleluya. Na liko lengo la Mungu anapotikisa. Lengo la Mungu anapotikisa, kuamsha waliolala kiroho. Ya pili ni kuvunja mifumo ya adui. Kuvunja mifumo ya adui. Mungu anatikisa kuvunja mifumo ya adui. Kuna wakati Mungu anatikisa kuvunja mifumo ya adui. Anaamua kuvunja tu mifumo ya adui. Na kingine pia, Mungu anapotikisa nguvu za giza na ngome za adui zinaanguka. Mungu anapotikisa nguvu za giza na ngome za adui zinaanguka. Anapotikisa nguvu za giza na ngome za adui lazima zianguke, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anatikisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotikisa mbingu na nchi, vitu vya zamani vinaanguka.
Kazi zisizofaa zinaondoka, tabia zisizofaa, mahusiano yasiyofaa yanaondoka. Kuna wakati mwingine Mungu anapotikisa anakutenganisha na watu wabaya. Kuna wakati mwingine kuna watu fulani wanaondoka kwako, wewe wala usihangaike. Jina la Bwana libarikiwe sana, haleluya. Hata kama ni ndugu, ukiona saa nyingine ulikuwa uko close sana, huko umebanana naye sana, ukaona anarudi nyuma, wala usihangaike. Kuna wakati Mungu tu anatikisa tu pia aondoe visivyofaa. Haleluya, ili akutengeneze uwe bora. Kuna wakati fulani Mungu anaweza akaona ukiwa na watu fulani hataweza kutimiza kusudi lake. Kwa nini Mungu akumwambia Ibrahimu akae pale pale kwa ndugu zake? Ambia ondoka. Ondoka, toka hapa, mazingira haya, kile ninachotaka kufanya na wewe, mazingira haya yatakufaa. Ondoka, ondoka kwenye msingi huu. Ondoka kwenye, nataka nianzishe msingi mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Kwa kuna wakati Mungu anatikisa, unashangaa marafiki wabaya baya, unashangaa wanaondoka, vitu fulani vinaondoka. Wewe usishangae, Mungu anatikisa mifumo tu. Kwa hiyo wewe elewe, kwa kuna wakati Mungu anatikisa vitu vinaanguka, vitu vya zamani vianguke, tabia za zamani, mazoea ya zamani, mahusiano yasiyofaa, na Mungu analeta mabadiliko yasiyotarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapoleta ule mtikisiko, anakuvuta kwenye kiwango kingine cha kiroho. Mungu anakuvuta kwenye kiwango kingine. Unajua Musa alipopata ule mtikisiko wa mlima, ule mtikisiko unatokea pale kwenye mlima Sinai. Musa aliposhuka hakuwa yule Musa wa kawaida. Watu wanamwangalia paka wanaweka utani. Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa mtikisiko, mwambie mwenzako jishikilie vizuri. Shikilia imani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana